Ripoti ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR yaarifu kuongezeka kwa idadi ya wakimbizi duniani inayofikia milioni 65. Ripoti hiyo imetolewa kwenye siku ya wakimbizi duniani na inataja watoto kuwa katika hatari kubwa. Ujerumani ni nchi iliyopokea maombi mengi ya hifadhi. Barani Afrika wakimbizi wameongezeka kutokana na machafuko. Somalia ni moja ya nchi iliyotajwa kuwa na nusu ya ongezeko la wakimbizi, huku wengi wakiishi kwenye kambi ya Dadaab nchini Kenya. Nayo kambi ya Nyarugusu nchini Tanzania ina idadi kubwa ya wakimbizi kutoka Burundi. Virginia Raggi amechaguliwa meya wa mji wa Roma, Italia. Ameshinda kwa asilimia 66 dhidi ya mpinzani wake Roberto Giachetti. Ni mwanamke wa kwanza katika historia ya mji huo kushika nafasi hiyo. Bomu limelipuka kwenye basi mjini Kabul, Afghanistan na kuua watu 14, wengine 8 wamejeruhiwa. Miongoni mwao ni raia wa Afghanistan na Nepal. Tukio hilo limetokea kwenye mtaa wenye ofisi na makazi ya Umoja wa Mataifa. Mechi za kundi A kwenye michuano ya Euro 2016 imekamilika kwa timu ya Ufaransa na Uswizi kutoka sare bila kufungana. Hata hivyo, zote zimefuzu kuingia hatua ya 16 bora. Albania iliifunga Romania bao 1-0 na kuiondoa kwenye michuano hiyo.